Tuanze na Kajiado ambapo wakazi wameandamana kulalamikia kile wanachokiita ni ulevi na ufisadi miongoni mwa maafisa wa polisi mjini humo. Wakazi hao walielekea katika makao ya kamishna wa kaunti wakimshurutisha amwachishe kazi OCS Justus Njeru ambaye wanadai ni mlevi na hawajibiki kazi yake.
Sisi kama wananchi wa Kajiado tumeandamana siku ya leo kwa sababu hatuna amani, hatuna security kabisa na huyo OCS.
Na huko Mombasa, wanafunzi wa chuo kikuu cha Nairobi Bewa la Mombasa waliandamana kulalamikia kuuawa kwa mmoja wao na kundi la watu wasiojulikana huko Kisauni.
We came here today so that we can condemn that act in a way that Odemba was killed. He was killed in a manner that no one should die. And we want to pass the message that let people not take law into their hands.
Viongozi wa eneo hilo pamoja na wanafunzi sasa wanataka polisi kuwajibika na kuhakikisha kuwa maisha ya watu wasio na hatia imelindwa kutokana na vikundi vya wahalifu mjini humo. Hatimaye meneja mmoja mkuu wa kampuni ya PricewaterhouseCoopers mtaani Westlands hapa Nairobi amefariki baada ya kudaiwa kujirusha kutoka ofisini kwake iliyoko ghorofa ya 17. Polisi sasa wanasema jamaa huyu alipatikana amejirusha kwenye roshani ya jumba hilo akiwa bado yuko hai na kisha kukimbizwa kwenye hospitali kuu ya Aga Khan. Hata hivyo aliaga dunia alipofikishwa hospitalini humo. Polisi wameanzisha uchunguzi kufahamu chanzo cha kisa hicho. Brian Mutai, Runinga ya Citizen.